An Anas, kutoka kwa Anas, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arada an yatazawaja mraatan, alitaka kuoa mwanamke siku moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alitaka kumuoa mwanamke. Fabatha mraatan litandhura ilaiha, akatumana mwanamke mwenzake ambaye atakwenda kumpeleleza na kumwangalia yule mwanamke anayetaka kuolewa na Mtume. Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikurupuke ukaona mizigo yapita barabarani ukataka kuoa. Hehe, ndugu yangu we, usije ukaona umepata utapatikana baba. Kwa hiyo Mtume anatumana mwanamke ende akamchunguze mwanamke mwenzake, kwa sababu yeye ndo atakuwa ni askari bora na saidi bora. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo, anatoa amri kwa huyo mwanamke, shummi awaridaha, kamnuse ubavu wa meno yake. Haya, angalieni. Niangalieni vizuri. Meno yanayokusudiwa hapa na Mtume yanuswe ni haya meno ya hapa ambayo hayajafika kwenye magego wala hayajafika kwenye meno ya mbele, juu na chini. Mtume anamwambia yule mwanamke, unapofika kwa huyo mwanamke ninayemtarajia kumuoa, hebu mnuse ubavuni humu katika haya meno yake. Sasa atamnusaje? Yaani umwambie mtu hebu njoo nkunuse, yawezekana? Angalia wanawake waliokwenda shule, Sheikh, walifanya nini inshallah? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wandhuri ila uruqubaiha, na umuangalie hii mishipa yake ya nyuma hapa kwenye miguu. Huu mguu wako hapa ukitoka kwenye kisigino juu kidogo kuna huu mshipa, sio, ambao unavutika vutika kama plastiki? Sasa Mtume anatoa maagizo, hebu angalia ile mishipa yake ya miguu ikoje. Unajua hikima yake Sheikh? Hikima yake hii mishipa kwa mwanamke ikiwa iko ndani, inamaanisha huyu mwanamke atakuwa na mwili, na ikiwa hii mishipa imetoka nje, inamaanisha huyu mwanamke ni mwembamba, hana mwili, huo ndo mwili wake. Wewe unakurupuka tu unakwenda kuoa. Binti alikuwa anakula vibaya vibaya kwao ukapendezewa na wembamba wake na figa 8 ile ukaoa. Baada ya muda wampa mapochopocho ndani ya nyumba, limekuwa kama pipa la maji. Wasema hapa kumbe mimi nilikosea njia. Angalia maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wenye kutaka kuoa. Qala, anasema Anas, fajaat ilaihim faqalu, huyu mwanamke aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijia hii familia sasa aliyotumwa na Mtume. Faqalu, wakasema, maana yake hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake. Ala nughadhiki ya umma fulani, tusikuandalie chakula mama yake fulani. Yani hichi ni kama kinaya, wanamwambia yule mama ambaye kwamba mwenye yule binti, mbona tusikuandalie chakula mama yake fulani? Faqalat, akasema huyu mama, la akulu, mimi sili, illa min taami jaat bihi fulanatu, isipokuwa chakula kilichoandaliwa na huyu binti yangu. Angalia watu wazima wanapotumia akili. Shekhe, huyu aliyetumwa na Mtume hakumaanisha chakula, amemaanisha yule binti. Lakini huyu pia na yeye akajua ya kwamba hapa kilichokusudiwa ni nini. Kwa hiyo mimi sili chakula isipokuwa chakula kilichoandaliwa na binti yangu fulana. Qala, anasema Anas, fasaidat fi rakin lahum fanadharat ila urqubaiha. Anasema Anas, fasaidat fi raqin lahum, akapanda katika uchaga ambao kwamba wanaweka chakula. Sijui lugha hii kama mnaielewa. Kuna baadhi ya watu ushagoo, yale mahindi yale pale jikoni pale wanatengeneza kitu fulani, yale mahindi yanajazwa juu pale. Sasa ule moshi huo unapiga wapi? Unapiga kwenye yale mazao. Nafikiri inakuwa ni kama kinga ya aina fulani, ili wadudu wasiweze kuyala yale mazao. Sasa ikawa yule binti akapanda kwenye ule uchaga wa kuhifadhi chakula, fanadharat ila urqubaiha, hapo ndiyo yule mama akaangalia ile mishipa yake ya miguu, kwa sababu alipopanda akifanya hivi kutoa ile mishipa yafanya nini? Yaonekana. Shekhe, angalia hikima shekhe.
Thumma qalat, kisha akasema huyu mama, aflini ya bunayya, ebu nishumu bwana, nibusu. Angalia hikma anayoitumia, ebu nibusu binti yangu, nibusu. Yule binti akaja pale, ikawa anambusu yule mama alotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Anas, faja'alat tufalliha wa hiya tashumu awaridaha, ikawa yule binti anamshumu yule mama na mtume nani, yule mwanamke aliyotuma na Mtume, na yeye anamnusanusa katika ubavu wa yale meno. Unaona hikma hiyo? Binti hajui chochote wala mama yake hajui chochote. Qala, anasema Anas, fajaat fa akhbarat, kisha yule mwanamke akaja akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa alizoziona kule kwa yule binti. Huu ni usafi unaotakiwa shekhe. Kuna wanawake shekhe, mtu siku nzima apigi hata mswaki, mtasamehe, ashamaliza shughuli zake kila kitu, anaingia kitandani shekhe, msago wa chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama ni anjera asubuhi, kama mchana ni ugali na omena, kama usiku kapiga wali na maini, hakuna mswaki shekhe. Alafu ndio pale shekhe kanena, my wife, my honey, my sweetheart, my love. Wajua tena mambo yashaharibika. So wajua mdomo unafanya kazi gani shekhe? So wajua eh? Sasa ikiwa sio msafi katika meno yake, kutakuwa na usafi kwenye mavazi na mwili wake? Kuweni makini, si watukani kina mama, ila leo mimi natoa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii shekhe ni sahihi, imepokelewa na Muslim, lakini nenda kwenye kitabu Al-Badrul Munir, kitabu nambari 7 ukurasa 508, wa huwa sahihun ala sharti Muslim. Wapenzi katika imani, samanini nimekula muda wenu, lakini alikuwa anataka nimalize hii haki ya nne. Haki bado zinaendelea za wanawake kuwafanyia waume zao, kisha tutakuja kwa waume kuwafanyia wake zao. Msiumie mama zangu wala dada zangu mkasema tumeamuliwa. Wanaume tupo ndani, tutakuja kujiangalia na sisi magumegume ama wanauma ama wanaume.